Ndugu wananchi, mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana katika maeneo ya Sombetini katika jiji la Arusha, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limefanikiwa kumkamata na linaendelea kumhoji mganga wa kienyeji ambaye jina tumelihifadhi, ni mkazi wa Sombetini jijini Arusha, kwa tuhuma za kumshawishi mtuhumiwa wa tukio la ukatili dhidi ya mtoto lililotokea tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu katika maeneo ya Burka. Kama mnavyokumbuka, mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu tulitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 alifanyiwa ukatili wa kipigo pamoja na kuwekewa majani mdomoni na babake wa kufikia na kutelekezwa katika maeneo ya Burka hapa jijini Arusha. Katika uchunguzi wetu, baada ya kumkamata mganga huyo, tumemhoji na amekiri kwamba aliweza kumshawishi baba huyo wa kufikia kwamba akifanya vitendo hivyo vinaweza vikamsaidia katika kupata fedha, lakini pia kumrahisishia kufanya mambo yake ikiwa ni pamoja na utajiri katika shughuli zake anazozifanya. Jeshi la Polisi linaendelea na upelelezi na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa kwa mwanasheria wa serikali kuweza kuendelea na taratibu nyingine za kisheria. Pia ndugu wananchi, kuna taarifa ya kushikiliwa askari wa Jeshi la Wananchi mkoa wa Arusha, ambapo katika hatua hiyo Jeshi la Polisi linamshikilia na kumhoji askari wa Jeshi la Wananchi katika wilaya ya Monduli kwa tuhuma ya mauaji ya mtu aitwaye Laisi Lemomo. Huyu ana miaka 26, ni mfugaji na ni mkazi wa kijiji cha Rashaine kilichopo wilaya ya Monduli na mkoa wa Arusha. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya jioni. Timu ya Makachero ipo eneo la tukio na inaendelea na uchunguzi wa shauri hili, na pindi upelelezi utakapokamilika basi taarifa kamili itaweza kutolewa. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi juu ya waganga wa kienyeji wachache wanaojihusisha na vitendo vya udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kuwashawishi wananchi kwamba kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya kina mama au watoto kunaweza kuwasaidia kufanikiwa katika maisha, jambo ambalo ni la uongo.